Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Niko Shining Star Heavenly Embassy, eneo ambalo Mungu ataweza kuzungumza na wewe, lakini pia Roho Mtakatifu ataweza kukuongoza kwenye safari ya maisha yako. Leo tuna topic inasema ndoto 10 anakupenda sana ila bado hujajua na Mungu anathibitisha. Sasa upendo huu unaweza kuwa ni wa mpenzi, kama mtu ambaye ni mchumba sahihi, au mwanandoa, au rafiki, au ndugu. Sasa unapoona mambo kama haya, basi jua anakupenda na Mungu anachokifanya ni kuthibitisha. Kumbuka maisha yako rohoni, na Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza hata mara ya pili, japokuwa mtu hajari katika ndoto, katika maono. Na kumbuka hakuna kitu Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Amos 3:7, lakini pia na kile kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16. Kwa hiyo ndoto, maono unayoyaona kwenye ulimwengu wa roho yana sauti halisi ya Mungu na kuna ujumbe Mungu anakupa. Kwa hiyo unapojua, ukafahamu, ukaelewa, basi jua hapo ndipo utaweza kufanya kile kinachompendeza Mungu na kinachotimiza mapenzi ya Mungu. Ndoto hizi usizipuuze. Ndoto ya kwanza utakayoona au Mungu atakayokuonesha ni ndoto unaona mtu anakusaidia usiumie. Kumbuka kile kisa cha Msamaria, Yesu Kristo alivyosema kwamba kuna moja aliumia, lakini akapita kuhani asimsaidie, akapita mwingine asimsaidie, lakini akapita Msamaria akamsaidia, akambeba, akampeleka kwenye nyumba ya wageni, akaacha amelipa pesa, akasema mtunze na nikirudi kama kuna chochote cha ziada nitamalizia. Unaona kitu kama hicho. Kwa hiyo hiyo ikaonyesha kwamba jirani yake, rafiki yake yule mtu ni yule aliyemsaidia. Lakini ndoto ya pili ni ndoto ukiona mtu anakupa matunda. Ulishawahi kuona mtu anakupa matunda mazuri yameiva vizuri? Ina maana huyo inaonyesha ni ishara ya upendo, ni mtu anayekujali, ni mtu anayekuthamini, ni mtu anayetaka ufanikiwe, lakini pia anayeweza kushare mafanikio yake na wewe, kwa sababu matunda ni ishara ya mafanikio, ishara ya baraka za Mungu, ni ishara ya ustawi. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto anakupa ua zuri, lakini unakuta ni ua asilia, labda ni ua kabisa asilia. Kuna maua asilia na maua ya viwandani. Sasa yale maua ya viwandani ni ishara ya udanganyifu, ina maana ni upendo lakini wenye udanganyifu. Lakini yale maua asilia ni ishara ya upendo wa dhati wa Mungu, maana Mungu si Mungu wa udanganyifu. Ukiangalia shetani ndo huwa anazalisha vitu vya kisasa kuvifanya kwa kukopi vitu vya kiasili. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unapoona kitu asilia, kama ni mazao asilia, ni kitu asilia, ni kinywaji asilia, labda juisi ya matunda asilia, jua ni upande wa Mungu. Kama ni juisi ya viwandani au ni vyakula vya viwandani, basi jua hiyo ni mipango ya shetani, kwa sababu shetani alikuja kuzalisha kitu cha feki, kuweka chemical kwa udanganyifu wa kitu asilia. Ndio maana ukifuatia kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu anasema vyakula vyote na matunda haya yenye mbegu ndio kitakachokuwa chakula chako. Kwa hiyo hajasema kwamba basi utazalisha viwandani utakula. Lakini ndoto ya nne ni ndoto unashangaa anakusaidia kufanya kazi, anakusaidia kufanya kazi. Labda kuna kazi ulikuwa unaifanya, anasema acha nikusaidie. Kuna kitu ulikuwa unakifanya, unashangaa anafanya kwa ajili yako. Hiyo ni ishara ya mtu ambaye yuko upande wako na ambaye atakushika mkono. Lakini tano ni ndoto unashangaa anakupa gari, anakupa kiti au anakupa nguo. Kukupa nguo mtu ina maana ni kukupa heshima, lakini kukupa viatu ina maana ni mtu yuko pamoja na wewe katika safari ya maisha. Lakini pia kukupa kiti ina maana ni kukupa nafasi au kazi au cheo, lakini kukupa gari ina maana ni kuungana na wewe kwenye hatima, kukusaidia katika safari ya kutimiza kusudi lako. Lakini ndoto ya sita ni ndoto unashangaa anakufurahia Kwenye ulimwengu wa roho. Unaona mtu anakufurahia kwenye ulimwengu wa roho, unaona mtu anatabasamu, anacheka, mko vizuri, labda mnaongea, mnacheka, mnafurahi, basi Mungu anakuonesha yule mtu ni mtu sahihi kati ya wale ambao wapo kwenye maisha yako. Lakini saba ni ndoto unashangaa anakusemesha vizuri au anakutangaza vizuri na kwa mema kwenye ulimwengu wa roho, hakuchonganishi, hakusengenyi, hakusemi vibaya kwenye ulimwengu wa roho. Basi jue yule mtu hata kwenye ulimwengu wa mwili, hata kama unaona haumuelewi, labda unaona labda ni mtu sura yake haijakaa kwa kuchangamka, lakini ukiona kwenye ulimwengu wa roho amechangamka, anasema vizuri, anakutangaza vizuri, basi jua ndio uhalisia wake. Kumbuka Mungu siku moja aliwahi kutuambia, anamuonya Samuel akiwa anamlilia Sauli kwa sababu aliona Sauli anapendeza kwa uso, akamwambia nyie mimi ninavyoangalia Mungu sio kama nyie, nyie mnaangalia sura na muonekano wa nje, lakini mimi nachunguza mioyo na kujaribu viuno. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ndo unaweza kutoa picha halisi ya mwanadamu. Mwanadamu nje anaweza kuonekana anapendeza, anafurahisha, ni mtu yuko upande wako, anajifanya yuko na wewe, anakupenda, lakini kwenye ulimwengu wa roho ukiona, unaona ni vitu vili tofauti, basi jua Mungu hapo anakuonya ili usije ukatumbukia kwenye shimo. Lakini nane ni unashangaa ndoto ana kuachia nafasi kwenye ulimwengu wa roho. Unaweza kukuta labda alikuwa amekaa kwenye kiti anakuachia nafasi, alikuwa sehemu amekuwekea nafasi, basi jua ni mtu ambaye anakupenda. Au unashangaa mnaenda amekushika mkono anakuongoza sehemu fulani, au kwenye ulimwengu wa roho unaona kuna vitu anafanya vya kukupa nafasi fulani, basi yule ni mtu ambaye anakupenda na anahitaji upige hatua ufanikiwe. Lakini tisa ni ndoto unashangaa mtu anakubariki kwenye ulimwengu wa roho. Ulishawahi kuona kwenye ulimwengu wa roho mtu anakubariki? Anaweza kuwa ni mtumishi, anaweza kuwa ni mama yako, anaweza kuwa ni rafiki yako, anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni mwenzi wako au ni mchumba wako, lakini kwenye ulimwengu wa roho anakuambia kafanikiwe, umebarikiwa. Yaani unaona anakutolea maneno ya baraka, basi jua yule mtu anatumiwa na Roho Mtakatifu ili kuwa ni chanzo cha baraka yako. Kwa hiyo yule mtu Mungu anakuonesha ni mtu wa baraka kwenye maisha yako. Lakini 10 na mwisho ni ndoto unashangaa unasoma anaye neno au unajadili naye maneno ya Mungu, au unashangaa anakuombea au mnaombeana, basi jua ni moja kwa moja Mungu anakufunulia kwamba yule mtu hana shida, hana wasiwasi, hana tatizo. Ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari ule ukienda wa 17 na kuendelea, anakuambia muombeane ninyi kwa ninyi ili mpate kupona. Maona maombi ya mwenye haki yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Kwa hiyo Mungu ameruhusu kuombeana. Ukiona kwenye mstari ule wa 18 anakuambia akaomba tena mbingu zikatoa mvua. Lakini pia akasema kwenye mstari huu wa sura ya 5 mstari huu hapa wa 7 kwenda mpaka wa 20, tunaona tukiomba kwa bidii na tukiombeana sisi kwa sisi. Tuangalie mstari wa 16. Anakuambia ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa, maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Nawapenda. God bless you. Unapoona ndoto hizi rafiki yangu, usiache kuchukua hatua kumkaribia Mungu zaidi na kujitakasa. Lakini yote kwa yote, jitahidi kuwa ni mtu ambaye unampenda Mungu na kumthamini Mungu. Usiache kulike, kushare, kucomment ili watu wengi wapate mafundisho, waisikilize sauti ya Mungu, waielewe sauti ya Mungu ili waweze kufanya mapenzi ya Mungu duniani. I love you. Thank you for watching.